Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limeomba kufanyika kwa marekebisho ya Sheria ya Huduma za Habari ya mwaka 2016 ili kuwe na maboresho mbalimbali ikiwemo kuruhusu wawekezaji wa nje kwenye vyombo vya habari kumiliki hisa zaidi ya asilimia 49. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa jukwaa hilo Deodatus Balile katika mkutano wa nane wa mwaka wa Jukwaa la Wahariri uliofanyika Dar es Salaam ambao unafanyika kwa siku 3.
Yapo mambo katika sheria ambayo imepitishwa, imefanyiwa marekebisho mwaka 2003, 2023, ambayo ni sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Sheria hii, jambo moja kubwa ambalo inazuia ni mwekezaji kutoka nje kuwa na umiliki unaozidi asilimia 49 ya hisa katika kampuni za kihabari. Swala hili linafifisha uchumi wa vyombo vya habari kwa maana ya kwamba kampuni serious zinashindwa kuwekeza zikiona kwamba mitaji yake haitokuwa salama.
Nimezungumzia hili kwa matakwa ya kikanuni kuhusu umiliki wa hisa kwenye kampuni za kihabari baina ya wenyeji wa Tanzania wanaopaswa kumiliki asilimia 51 ya hisa na kampuni za kigeni zinazoruhusiwa kumiliki asilimia 49. Hili ni suala la kisera, linahitaji marekebisho kwanza ya sera na mchakato wa kurekebisha sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003. Na niwafahamishe tu kwamba mchakato wa marekebisho ya sera umeanza na kama wadau muhimu wa sekta ya habari mmeanza na mtaendelea kushirikishwa katika hili.